Shika neno lipewa neema kubwa. Shika neno lipewa neema ya kutisha. Imekuwa nitapenda nizungumze na makuhani wa mikoani wenye vituo kuhusiana na hili swala la benki. Mmekuwa mkiendelea watakatifu wamekuwa wameendelea kununua ubia kwa maana ya hisa, lakini wamekuwa na maswali. Kwa sababu nilitoa namba yangu, wamekuwa wakinipigia kuniuliza maswali. Sasa maswali hayo yamepelekea kutambua kwamba message iliyowafikia watakatifu kwenye vituo huko mikoani ilikuwa sahihi kabisa. Yaani aliyepeleka ujumbe ule amepeleka sivyo tulivyoutoa, labda kutokana na ufahamu, labda muda wenyewe labda ulitosha sana. Sasa nikamwomba Baba kwamba kwa sababu anakuja leo, labda tujaribu kufafanua mambo kadhaa machache. Baadhi ya maswali wanauliza, hisa ni nini? Nikizitaka nitazipataje? Sasa na wengine wanasema hata ile message jinsi ya kupeleka kwa zile M-Pesa au Tigo Pesa wanazielewa sana. Wengine walipewa, wengine hawakupewa. Jambo jingine lilikuwa ni kuhusiana na swala la benki, hasa waliokuwa wanaenda benki kuweka kwenye deposit kwenye benki. Tukasema kwamba ni vizuri sana kama pale ulipo kuna hiyo benki ya Equity, unaweza ukaweka moja kwa moja, lakini uwe na zile details za benki, jina la namba ya account pamoja na jina la account. Halafu tukasema lazima namba yako ya simu iwepo kwenye slip pale utakapojaza ile slip pale benki, ile kale karatasi unapojaza kule benki. Sasa hayo watakatifu wamekuwa wakiyafanya sana. Nikumbushe tu kwamba kama mtakatifu atakwenda kuweka benki zile hela, kwa maana fedha, kwa maana ya hisa hizo, anatakiwa ajaze kale kafomu ka kuwekea fedha pale benki, aweke tarehe, namba ya akaunti ya kwetu aweke pale, na jina la akaunti ile aiandike. Sasa labda kwa wale ambao mlikuwa mmefika sana nizitaje tena. Jina la akaunti ile inaitwa Siloam Church. Siloam Church ndio jina la hiyo akaunti, inaitwa hivyo. Maneno mawili tu hayo, Siloam Church. Na namba tulisema, lakini nirudie tena, ni 300 72 11 40 65 17. Narudia 300 72 11 40 65 17. Halafu tukasema atawe